Hii ni exclusive story na kuna watu wanaamini kwamba labda ilikuwa ni kiki ama trending, lakini ebwana, nikupashe tu na nikwambie ukweli kwamba Amanda yupo, na kwa wale ambao walikuwa hawamjui na hawamfahamu, huyu ndo Amanda ambaye hivi sasa ameingia kwenye bifu kati ya yeye pamoja na Zuchu. Na of course alianzisha bifu hilo ni Zuchu kwa sababu aliweza kumpigia video call mume wake wa halali Diamond, na huku akiwa anamuuliza kuhusu issue ya Amanda kwamba amekuwa akipiga simu. Alafu kuna issue nyingine ambayo ameweza kuizungumza Zuchu kwa kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story akiweza kumpa ujumbe, na hii ni moja kati ya issue ambayo inaonekana kwamba iko serious, kwamba yani michepuko imekuwa ikisumbua sana kupiga simu. Sasa aliandika hivi: I just don't understand why someone would call a married man usiku wa manane. I like very late the night, don't you know he has a wife? Yani kiuhalisia ni kwamba katika moja kati ya nukuu ambayo ameweza kuizungumza, yani ni kwamba yeye haelewi, yani I just don't understand, yani yeye haelewi why someone, kwa nini mtu would call a married man, yani anaamua kumpigia mtu au mwanaume ambaye tayari ameshaoa, tena usiku wa manane, like very late, yani tena muda ukiwa umeenda, in the night, don't you know he has a wife, yani tena yani usiku, kwani hujui kwamba ana mke? Hii ni moja kati ya tafsiri kama kawaida ya Yusufu, tena sio Lufufu bali ni Yusufu Mkandala hapa, mtafsiri wa Kiingereza zaidi. Ni moja kati ya issue ambayo inaonekana Zuchu kweli bwana ameamua kutapika nyongo, kwa sababu kwa jinsi maelezo alivyokuwa anazungumza mpaka ameamua kuongea Kiingereza, yani amekasirika mpaka Kiingereza kikawa kinamtoka, na huku ikiwa tayari ameshafikisha ujumbe kwa dada yetu Amanda. Amanda bwana ni fashionista, ni mfanyabiashara, lakini pia ni video queen mkubwa sana ambaye ametumika na wasanii wa kongwe wa Nigeria na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo bifu lilopo ni kati ya Zuchu na Amanda, na hata nyimbo ambayo ameweza kuitoa Zuchu ni nyimbo ambayo inamuhusu kweli Amanda. Yani kuna watu wanaamini kwamba labda ilikuwa ni attention ya nyimbo, lakini Zuchu ni kweli amekasirika, na hiyo ni tabia ambayo imekuwa ikimkuta, na ni kwa sababu tu labda ni king'ang'anizi kama kawaida. Ndio maana pia amekuwa akipigwa matukio mengi na Diamond, lakini wapi, hakomi, hasikii na bado anaendelea kuwa naye kwa sababu ameshaamua kuvumilia madhaifu yake. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.